Aisee, ndio maana wahenga walisema usilolijua usikuagiza. Unajua mimi nimechiti asubuhi.
We.
Mimi?
Eh.
Mimi mbaya sana mapema.
Na nani?
Si yule binti wa mzee Akilimali yule?
I wonder.
Nimemsubiri kitambo. Kamaliza kidato cha sita nikampeleka sita kwa sita. Na ilikuwa saa 6. Kama Frimaso vile sita sita. Sita.
Mwenyewe umesema babake anaitwa nani?
Mzee Akilimali.
Huyo huyo ni chichi naye.
Ah, ulipita naye?
Shwa.
Sasa manake mna siri.
Mhm. Si ndo tunapeana hapa. Nikwambie sasa mume wangu. Yule mtoto wa pili wetu yule sio wa kwetu, ni wa mzee Kilimali.
Eh. Kumbe ndio maana kila nikivuta picha sura haiji.
Mhm.
Nikivuta picha sura haiji, kumbe wa Akilimali bwana.
Mhm.
Ah, mzee.
Sikia sasa tulitupe hilo.
Eh, kama alivyokitupa mzee Akilimali eh?
Ile milioni 1 ile uliyoacha kabatini ile nikasema imepotea ile.
Eh.
Nilitumia mimi mwenyewe.
Ah.
Eh.
Milio. Sasa ile ndio ilikuwa share yako ile. Nilipiga mshindo milioni 50. Nikatumbua 49 na wajinga wajinga huko masista dupa papa. Ile moja nikakuwekea pale.
I don't. I wonder.
Umeila umeitumia vibaya.
Mm.
Ah, sasa wewe hujanikomoa. Kwa sababu unajua kile nani begi lenu la vikoba lile
I wonder.
Eh.
lilopotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mhm.
Mimi ndo nilitatanisha yale mazingira.
Jesus, Jesus.
Sibidi kikoba mvunje Disemba.
Eh.
Mimi nikakivunja peke yangu Septemba.
Babu.
Akili mali mwingine ila mimi ndo nina akili na mali niliondoka nazo mimi.
We, kweli.
Ah, hatari.
Sema hujanikomoa.
Eh.
Unakumbuka zile VAR zile ulizozikuta chumbani kule nikasema za dadangu zile?
Eh.
Za kwangu mai.
Ah!
Mm.
Kwa hiyo tumeungua. Ndio maana shida bwana, hivi visopdishi vinaongezeka.
Mhm.
Mimi nachokubali mke wangu, lazizi wangu, nyongo mkaliaini, sisi tunapeana ukweli.
Eh. Eh.
Unanipa ukweli nakupa ukweli.
Ndio.
Unanipa ukweli nakupa ukweli.
Mm.
Kama sasa ah, hadi punch unamalizia.
Kwa ukweli.
Ila hii factory sasa hivi hii imenishtua kidogo moyo.
Mm.
Kwa hasira tena tukapige bia usiku kucha.
Sikia mume wangu nikwambie.
Mm.
Unajua kuna leo na kesho. Tusitumie hizi hela zetu vibaya. Tufanye maendeleo, tununue hata kiwanja jamani. Kila siku tunakaa kwenye nyumba za kupanga.
Kiwanja si ndio huko tunaenda kupiga bia. Tena kama haitoshi moja na uwanja wa kwanza, uwanja wa pili, viwanja inatosha.
Ila
Wataka nini tena lazizi?
unajua tatizo kwenye jambo la serious unaita masiala. Mimi nakwambia kwamba tunatakiwa tufanye maendeleo, tununue kiwanja mpenzi wangu.
Mm. Tatizo sasa hivi matapeli wamekuwa wengi sana. Humu mnaona kiwanja kina shida shida, mara ugomvi wa familia nini. Ah.
Unajua tatizo nini? Ukienda huko kwenye kunywa pombe huko unakutana na waoni waoni wanakudanganya. Sikia babu nikwambie.
Mm.
Kuna hiyo kampuni inaitwa Renmatrix. Wamebobea sana, wana uzoefu ndani ya miaka 3. Mingapi?
Mitatu.
Wanapatikana sehemu mbalimbali karibia nchi nzima. Hebu naomba uinue miguu yako twende.
I say, lady.
Land Matrix.
Twende tukachukue viwanja, twende, twende.
Twende. Twende baba.